Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa MNEC Leonard Qwihaya ametembelea mradi wa ujenzi wa jengo la kitega uchumi unaotekelezwa na CCM mkoa wa Mwanza uliopo eneo la Capri Point jijini Mwanza. Kiongozi huyo pasipo kujali hali ya mvua alianza kwa kufanya maandamano ya amani kutoka ofisi za makao makuu CCM mkoa wa Mwanza katikati ya jiji la Mwanza hadi katika eneo uliopo mradi wa ujenzi wa jengo la kitega uchumi Capri Point. Mara baada ya kujiridhisha na maendeleo ya ujenzi huo, MNEC Qwihaya ametoa mchango wa mabati na mbao pamoja na saruji kwa ajili ya kuwezesha kukamilika kwa mradi huo.
Namshangaa sana, nimekaa muda mrefu, nimeweza kufanya mambo makubwa katika chama na katika nchi, lakini nilikuwa sijawahi kuletewa barua ya kuombwa.
Karibu nyumbani Banguzo oye!
Ndugu yangu katibu wa chama aliniletea barua ya maombi kuwa wamekwama katika jengo lao, lakini bahati mbaya hakutaja ni eneo gani. Ukitaja Capri Point ni sehemu ya uzunguni, ni sehemu ambayo katika Mwanza, yani ndio sehemu ambayo imechangamka. Sasa mimi sikujua, ameniorodheshea vifaa vyote, na mimi hata leo nimemwambia kuwa nitapenda nikapaone. Wakasema kabidhi kwanza, nikamwambia hapana, vitu vyote nimeleta, lakini nataka nione. Lakini nimesikitika sana, umeleta mbao, naamini zitafaa, lakini nimeleta mabati ya kawaida. Mabati ya kawaida kwa hapa na Capri Point vinafanana, ndugu zangu? Hapana. Hayo mabati yapo, watu tutabadilisha, tutaleta mabati ya migongo mipana, kwa sababu hapa panauzika. Bahati nzuri mimi ni mfanyabiashara, hapa panauzika. Hii pamoja katibu anasema nyumba yake, lakini kinaweza kikawa kitega uchumi tena, kitega uchumi ambacho hakidodi, kwa sababu mtu ukimwambia kuna nyumba apartment, nyumba iko Capri Point, nani atashindwa kuja kukaa hapa?
Kabisa.
Kwa hiyo sasa kama tunategemea ni kitega uchumi, basi tuweke mabati ambayo yanafanana na majirani waliopo. Isije kuwa sisi CCM tunapeleka vitu ambavyo havifanani, watu watasema hatuna mpangilio sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, vitu vyote nimeleta, mabati, mbao size mbalimbali kama nilivyoorodheshewa. Nafikiri walisema mbao 4x4, mbao 500 na kitu. Yote orodha niliokuletewa nimeikamilisha na mbao zaidi ya 1000 na kitu kwenye gari. Na mabati. Lakini mabati itabidi tubadilishe, tuweke mabati yanayofanana na sehemu ya hapa.
Aidha, amezikumbuka kata za wilaya ya Ilemela na Nyamagana kwa kuzichangia mifuko ya saruji yenye thamani ya fedha zaidi ya milioni 300.
Unajua, aombaye hupewa. Nina kama siku 6 hivi wakati wa mchakato wa mimi kuja huku, ndugu yangu mbunge wa jimbo hili, hili jimbo gani?
Nyamagana.
Nyamagana. Alinipigia akaniomba, akasema, bwana, tuna changamoto na ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu yangu MNEC, wewe ndio MNEC namba 1.
Amina.
Kwa hiyo tunaomba utusaidie tujenge ofisi za Nyamagana za kata. Akaniambia kuna kata 18. Na leo hii asubuhi nimeongea naye akaniambia katibu wangu yuko hapo. Pamoja na kuwa tumeongea kwenye simu, lakini simu haikutosha, akaja na barua ya maombi ya kumsaidia vifaa vya ujenzi. Na mimi bila hiana yoyote, kila kata katika kata 18 nitatoa mifuko 40 40 ya simenti.
Banguzo oye!
Lakini nyumbani ni nyumbani. Wakati ananiambia hayo maneno, alikuwepo mstahiki meya Wa jiji la manispaa ya Ilemela. Akaniambia, bwana, na mimi ninaomba, nina kata 19. Na wewe ndio mwana wetu. Uchungu wa mwana. Nikamwambia hivi, na wewe nitakupa mifuko 40 40 kila kata. Bahati nzuri tuna wasomi hapa. Ninaomba mjumlishe ni mifuko mingapi na thamani, ili baadaye nitamke kwa ujumla. Lakini kabla ya hapo, na mimi kwa hisani, unajua hata ukiwa na watoto wako watatu, una machungwa mawili, umeamua kugawa kwa upendeleo bila wao watoto kujijua, utampa mtoto ambaye sio wako na mwingine utampa sio wako, yule hao wengine utawaambia mkatieni mwenzio. Wao watakapokata watakata nusu nusu, hivyo mwanao atapata kitu kingapi? Kizima. Sasa na mimi bahati nzuri kule Ilemela nina magari, nina ujenzi, naendelea kujenga maeneo ya Malaika, nina tipa kule, kila kata nitatoa mchanga. Matipa yangu ni ya cubic mita 19. Naamini tripu mbili zitatosha kufyatua. Kwa hiyo nitatoa tripu mbili kwa kata 19. Hata zile za visiwani tutatafuta namna gani ya kufika kule. CCM oye! Nani kama Mtua? Huyu ni katibu bingwa kabisa. Sisi wana
Wadau wengine walishiriki kuchangia ujenzi, ikiwemo kampuni inayojihusisha na uuzaji wa viwanja ya KC Land.
Mneki oye! Ndio Mneki, mimi kwa jina naitwa Khalid Mwinyi Charles ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya KC Land Development Plan, kampuni inayohusiana na masuala ya uendelezaji wa ardhi pamoja na kampuni ambayo inahusiana na masuala ya uendelezaji wa ardhi nchini kama mdau kwenye sekta ya ardhi. Nimehamasika sana Mheshimiwa Mneki, na mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa pia fursa hii sasa, kwa niaba ya management ya kampuni ya KC ningependa kuunga mkono Mheshimiwa Mneki. Kampuni itatoa tofali 1000 kwa ajili ya kuweza kuongezea katika majengo yanayopata. Nashukuru sana sana.
Wito umetolewa kusimamia michango hiyo kwa dhati pasipo kufanya ubadhilifu.
Na wewe kama kiongozi wetu mkuu, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, umefika Kapuru Point na umeona eneo letu, na tumepokea ushauri wako ambao umeutoa kwamba sasa tuendelee na kuwekeza vitega uchumi. Na mimi nakuahidi kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa, kwa Mwanza kama Mwanza, tunatafuta kiwanja cha kumjengea katibu wa CCM wa mkoa katika eneo la Isamilo, na tunaanza utaratibu kuanzia kesho, Mungu akitujalia. Mwanza huwezi, hatushindwi kitu.
Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media.